Kweli kuna nchi ya ujamaa barabara, huwezi ukakuta kuna ng'ombe na kuna makupe. Ng'ombe na kupe hawawi sawa. Huyu anaishi kwa damu ya mwenzie, na nchi ambayo ina unyonyaji, kundi moja linanyonya jasho la watu wengine, nchi hiyo haiwi nchi ya ujamaa sawa sawa. Kwa hiyo basi nchi ya ujamaa ni nchi ya namna gani? Nchi ya ujamaa ni nchi ambayo watu wote wote wote, ila watu fulani fulani nitakawataja, watu wote wanapata riziki yao kwa kufanya kazi. Hakuna mtu anapata riziki bila kufanya kazi. Ni nani hao? Ni nani hao ambao wanaweza katika nchi ya ujamaa wakapata riziki lakini hawafanyi kazi? Ni nani wanaosamehewa katika nchi ya ujamaa? Wale wasiopanda ni watoto wadogo. Watoto wadogo katika nchi ya ujamaa, kwa kweli ndio yote wao hutendewa kazi na ni haki yao watendewe kazi mpaka hapo wakati wao utakapofika na wao kuanza kufanya kazi sawa sawa na watu wengine. Watu wengine katika nchi ya ujamaa ambao wanaweza kula bila kupanda, bila kufanya kazi, wakashiba tu, namuona ameshiba tu, namuuliza kwa nini? Si lazima kujibu kwamba anafanya kazi. Ni vile vizee visivyojiweza. Hao walifanya kazi wakati wao, sasa wakati umefika, umma uwaangalie. Ulikuwepo wakati wao, walifanya kazi, sasa wakati umefika, umma ni wajibu wa umma, ni wajibu wa nchi kuwaangalia watu hawa. Haiwezekani tena muwang'ang'anie wazee nao wafanye kazi. Hilo kundi la pili ambalo katika nchi ya ujamaa hawafanyi kazi. Kundi la tatu, vilema wa aina yoyote, hajiwezi, ni kilema wa viungo, ni kilema wa akili, hawezi akajifanyia kazi yeye mwenyewe, na Mungu bado hajamuondoa mtu wa namna hiyo. Ni wajibu wa umma kumlisha mpaka hapo, kumlisha, kumvika, kumpa mahali pa kulala, kumpa mahitaji yake yote mpaka wakati wake utakapotimu. Hilo kundi la tatu la watu ambao katika nchi ya ujamaa wanaweza kuwa hawafanyi kazi. Kundi la nne lipo, si watoto hao, si vilema hao, si vizee vikongwe, mtu tu, mtu mzima na akili yake na afya yake, naye anaweza akalishwa na wenzie. Ni nani huyo? Ni mtu yeyote ambaye wenzake, umma jumla ya watu wenzake wameshindwa kumpa njia yoyote ambayo anaweza kutumia kujipatia riziki yake mwenyewe kwa jasho lake mwenyewe. Mathalani, mmeninyima, hamwezi kunipa ardhi, nikwambieni nipe ardhi nilime, hamnipi. Mnasema hakuna ardhi, nipeni kibarua chochote nifanye, hamnipi. Mnasema hakuna kibarua chochote. Hapana jambo lolote mnaloweza kunipa nyinyi umma niweze kufanya, au la kilimo au la kazi nyingine mnaweza kunipa nifanye nijipatie riziki yangu. Hamna, nyinyi umma mmeshindwa kunionyesha. Ni wajibu wenu kunilisha mpaka hapo mtakaponipa kazi. Hiyo ndiyo hali ya nchi tunayosema ujamaa. Lakini watu wengine wowote katika nchi ya ujamaa ambao wanaweza kufanya kazi lazima wafanye kazi.
Hawezi wakaa hawafanyi kazi. Hilo jambo la kwanza. Nchi ya ujamaa hakuna unyonyaji, watu wote sawa, vema, wanafanya kazi.
Watu wote wanafanya kazi
Lakini haitoshi tu watu wote wanafanya kazi katika nchi ya ujamaa. Ni kweli wote wanafanya kazi, lakini wote kwa kazi wanazofanya, sharti la pili la ujamaa, wote wanaofanya kazi wanalipwa malipo ya haki kwa kazi zao wanazozifanya. Haiwi ni nchi ya ujamaa, mimi nafanya kazi, lakini kazi nafanya kweli, lakini sipati malipo ya haki kwa kazi ninayoifanya. Haiwi nchi ya ujamaa. Nafanya kazi katika nchi ya ujamaa, kwanza nafanya kazi, pili nalipwa malipo ya haki, tatu malipo ya watu. Malipo ya watu wafanya kazi mbalimbali hayapitani mno. Hayapitani mno. Kwa nini? Kwa nini hayapitani mno? Hayapitani mno kwa sababu ya kufanya kazi, sababu ya kufanya kazi ni kuondoa, ni kupata uwezo kwa kazi yako ile kuondoa dhiki, yani kupata mahitaji ya binadamu. Na mahitaji ya binadamu hayapitani sana. Mahitaji ya binadamu makubwa ni vitu kama chakula. Kweli watu wote hatuli sawa sawa, mwingine hula kibaba, mwingine hula kibaba na nusu, lakini katika kupata chakula cha kuondoa njaa mtu akashiba, hatupitani sana Maganga na Athumani. Tunapitana pitana, lakini si kupitana kukubwa kwa ajabu mpaka mapato anayopewa Maganga yamfanye yeye kama bwana na mapato anayopata Athumani yamfanye kama mtwana. Hawezi kupitana watu hao kama wanalipwa malipo yenyewe wanayolipwa watu hawa ni kuyaondoa, ili ni kuwasaidia wapate hitaji la chakula. Haiwezekani malipo haya yawe tofauti sana kwa watu wawili hawa, maana mahitaji yao hayo hayahitilafiani sana. Kadhalika kuna watu warefu na wafupi, wanene na wembamba, lakini hawahitilafiani sana katika mahitaji yao ya nguo. Mavazi si tofauti, mmoja kweli anataka kanzu ndefu zaidi, mwingine kanzu fupi, lakini kwa kweli mahitaji hayo hayahitilafiani sana. Yaani kuondoa kuridhisha hitaji lile la nguo. Habari ya mtu mmoja yeye anataka masanduku 20, mwingine anataka masanduku 30, hiyo shauri yake. Lakini habari ya kuondoa dhiki ya mavazi watu hawapitani. Hakuna mtu, hata kama mtu mmoja anakuwa mkubwa kama tembo na mwingine mtoto mdogo, vile vile hawahitilafiani sana katika mahitaji yao hayo. Kadhalika nyumba, mahitaji ya nyumba, wengine hutaka vitanda virefu futi 7, mwingine chumba kikubwa, mwingine chumba kidogo, lakini kuridhisha mahitaji ya binadamu huyu na binadamu yule katika nyumba zao si lazima zihitilafiane sana. Tunasema basi kwamba katika nchi ya ujamaa sawa sawa, watu wote wanafanya kazi, wote wanalipwa kwa haki kwa kazi zao wanazofanya, na malipo ya wafanyakazi mbalimbali, mapato ya wafanyakazi mbalimbali hayahitilafiani kwa sababu mahitaji yao hayahitilafiani sana. Usipofanya hivyo huwezi kujenga nchi.
Iliyo sawa. Kwa nini? Kwa sababu nia ya kazi, nia ya mali ni kuondoa dhiki. Mali katika nchi ya ujamaa haina kazi nyingine. Mali katika nchi ya ujamaa wa kweli haina kazi nyingine isipokuwa kuondoa dhiki. Katika nchi ya ujamaa, mali na dhiki, utajiri na dhiki havikai chumba kimoja. Kama mali ipo, dhiki hutoroka kama giza linavyotoroka mwanga ukiingia. Lakini hivyo inategemea kuigawa ile mali sawasawa. Kama hamkugawa mali sawasawa katika nchi kwa haki, ni dhahiri inawezekana majitu mengine katika nchi ile ile moja yakarudika tu mali. Utajiri unaongezeka, unajaa sana utajiri katika nchi, lakini na umaskini nao uko pale pale. Vyakula vipo katika nchi, viko vingi, lakini na njaa ipo vile vile katika nchi. Unamuuliza huyu mheshimiwa, wewe chakula mbona unamwaga bwana? Asema ni changu, lakini watu wana njaa, ni changu, hawana senti, siwezi kuwapa bure. Basi nchi ambako kuna chakula na kuna njaa, kuna maguo ya kutosha na watu hawavai, kuna majumba ya kutosha na watu wanakaa nje na majumba yanakaa matupu, kuna mali lakini kuna umasikini, kuna mali ya kutosha kufuta umasikini, lakini umasikini haufutiki, unaishi pale pale, na mali ipo. Ni dhahiri kwamba kuna jambo limekwenda tenge katika nchi, kuna walakini. Vipi mali na umasikini vikae pale pale pamoja? Na mali kazi yake ni kukimbiza umasikini. Basi ikiwa mali haikimbizi umasikini, inaonekana ipo na mamilionea wapo na mali iko hata mingi tu katika nchi, lakini umasikini hauondoki, dhiki ipo na mali ipo na watu wanafanya kazi. Unajua hapa mahali hapa kuna jambo lina walaki. Vipi giza na mwanga vikae chumba kimoja? Na kwa desturi maumbile tunavyojua, mwangaza ukiingia giza hutoroka. Giza hili hapa halitoroki, na mwangaza upo, dirisha limefungwa au mlango umefungwa. Kama nchi ina utajiri na wakati ule ule ina umasikini, ni dhahiri kwamba dirisha limefungwa mahala au mlango umefungwa. Na kinacholeta ufungaji ule ni dhuluma, ni kwamba kuna mnyonyaji tu lazima hapa katikati. Kama ingekuwa hakuna mnyonyaji, nchi watu wanafanya kazi, mtu anaulizwa, yaani wewe hufanya kazi nafanya, mbona hushibi? Wewe unafanya kazi hushibi kisa na mali. Sio kwamba unafanya kazi mali haitokei, mali inaonekana, kazi unafanya na mali inaonekana.
Maoni haya yatawajia kila siku ya Alhamisi hapa hapa Historia Tanzania TV. Usikose kusubscribe, kukomenti na kulaiki.